Wizi, vijana wetu wanapigwa na kuuawa kwenye hili pori. Tunakemea mambo haya sisi kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, lakini tuwaombe, sisi tunatambua kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi na wako kazini kukomesha mambo haya ya kihuni, na tumesikitika leo kuna kijana mmoja alitekwa mle akakatwa na mapanga, leo kafariki. Mambo kama haya tunatakiwa jamii yote kwa pamoja tuyakemee na tuyakatae, kwa sababu hawa watu wanaofanya mambo ya kihuni na ya hovyo tunaishi nao, na wengi wetu tunawaficha. Tunataka jamii yetu inyanyuke, tuwafichue watu wa hawa na tuwakatae. Mimi nataka niwaambie, jeshi la polisi ni wachache sana, sisi raia ni wengi, hawawezi kufanya mambo yote. Najua wanajitahidi, wanafanya kazi kubwa, tuwasaidie na tuwape ushirikiano kuwafichua watu hawa. Sisi jamii ikiamka na kuamka na kupinga mambo haya, hayatatokea kwenye maeneo yetu, kwa sababu wanaouawa ni ndugu zetu, wanaopigwa ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni jamii yetu. Tunaondoa nguvu kazi kwenye jamii yetu. Tukataeni mambo haya. CCM oye! Mimi nataka tunapokaa kwenye jamii yetu, watu wasioeleweka tuwafichue, watu wanaokuja kwenye miji yetu wasioeleweka tuwafichue na tuwakatae, tutoe taarifa.
Kwa majina naitwa Metusela Faustini Kapina. Yaani kwa utekaji ule, yani sifurahii sana sana sana. Yaani tunakuwa tunapita kwa wasiwasi, kwa sababu ukiamka kutoka huku, kwa mfano huku Kishinda kwenda Geita, unaenda kwa wasiwasi kwamba nitafika au sifiki, kwa sababu ni muda wote tu mle unatekwa, iwe mchana iwe asubuhi, yani wenyewe hawana masaa. Yani sifurahii na kile kitendo kwa kweli.
Katika eneo lenu hili kuna mtu alishawahi kutekwa labda?
Lishawahi kutekwa na sio mmoja, ni zaidi ya watu watatu walishawahi kutekwa. Wengine walitekwa saa 2 usiku wakiwa wanatoka Geita wanakuja huku Kishinda. Wengine walitekwa saa 12, wengine walitekwa saa 8 mchana. Sasa kile kitendo sifurahii, na mimi ni mmoja wapo wa kushuhudia yale matukio. Unapita pale unakuta watu wametekwa, kwa kweli sifurahii.
Msisaidila Butagalala, ni mkaji wa Kishinda Geita. Hizi swala la utekaji na tunyanyasa sisi kama vijana kwenda kujipambanua kupeleka mizigo Geita. Mwezi kati pale tulikuwa tumepeleka mahindi, mwenzangu akatwa panga, tulikuwa wanne, sisi tukakimbia tukamwacha. Sasa sijui baada ya kumwacha vile tukarudi na mzigo zetu. Baada ya kufika pale, baada ya muda ya saa 12 tukapigiwa simu hivi amekatwakatwa mapanga, tukawa tumerudi. Kwa hiyo hili swala la utekaji kama sisi vijana linatuumiza sana.